Kwa hiyo tunaposema health financing strategy ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitengo kinafanyiwa analysis ya service menu yake versus wataalamu waliopo, alafu kinawezeshwa seed money. Tunatoka kwenye mambo ya cost center tunakwenda kwenye investment center. Njoo ndugu mtaalamu, umeajiriwa, majukumu yako haya, productivity yako ni hii, unahitaji minimum funding kiasi gani ili nikuwezeshe uanze kutoa hizo huduma. Unipe hesabu ya wateja wa bima, unipe hesabu ya wateja wa user fee, unipe hesabu ya wateja wa cost, wa nani wengine wale CHF na zote na exemption thamani yake ngapi. Utaendelea kupanda operasi yako kadri unavyo improve customer care yako, ili waache kwenda kule wanakoendaga waje hapa. Ndipo maana nzima ya healthy financing strategy itakapokaa sawa. Lakini kama mtu ametoka kule na bima yake, alafu anasemaga pale wako tu wataalamu wanapataga mshahara lakini hawatoagi huduma, alafu kule kuna afisa mtumishi yuko busy anasema huyu tumpromote. Haya, kwa lipi? Kwa kukaa ofisini tu, humwezeshi. Kwa hiyo kuna kuajiri na kuna kumonitor productivity ya huyo mtumishi, na hili swala halitakiwi liwe ni bahati mbaya. Anapoingia kazini anakuta ni policy kwamba lete mpango wako kwa skills zako, unahitaji seed money ya kiasi gani. Tutatoka kwenye cost center tutakwenda kwenye investment center. Wazo alinipa rasi wa Katavi, baada ya kumweleza matatizo yetu akasema, "Dokta, badilisha," na mimi nikamwelewa. Umeona tunavyofanya? Kwa hiyo kitengo kwa kitengo nikitembelea, sitarajii mimi nikute mtumishi ana skills hawezeshi seed money, alafu anayetakiwa kumwezesha baada ya kuwaza akanunue vitu vya milioni 5, milioni 10, anawaza kwenda kununua vitu vya milioni 100. Lazima watu wajifunze kupewa seed money, ndugu. Seed money yani kianzio, mbegu, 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 ili ndio hapo aulizwe, tulikupa vifaa vya milioni 6, imeisha siku 90, umezalisha vingapi? Wewe mbona kila tukikupa vinaisha tu na hesabu zako hazieleweki? Watu waanze kuwa na customer care nzuri ili wateja waanze kuwapenda kama wawapendavyo wao wanapofunguaga vituo vyao wao wenyewe, alafu wanahamishaga watu huku wanawapelekaga kule, na nyinyi mnajua hapa ngoma inogile. Tupo pamoja?
Tuko pamoja.
Umenielewa?